Kenya has done it again. Nwaka, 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 nwaka. Kenya has done it again. Nwaka, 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 nwaka. Kenya has done it again. Oh, I have come to remind you. Kenya has done it again. Oh.
Kenya. Kenya. God have mercy upon my soul. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist. Wow. God have mercy.
6-year-old Kenyan national has been arrested on this day in Zambia over an alleged cyber plot to disrupt the general election of Zambia. Why are Kenyans like this? Why are Kenyans like this? They will disrupt Kenya. They will disrupt Uganda. They will disrupt Tanzania. Now they have left the East and they have gone to the South to disrupt the South. This is not even a Gen Z. This is not even a Gen Z. And the Gen Zs do worst, literally. Kenyans said they are on a mission. And their mission is the Africa is their business. So they will clean the streets of Africa.
Na Wakenya mnapeleka one tap kila mahali. A Kenyan man named Michael Njuka, 56-year-old by the way, amekuwa arrested pale Zambia because he was involved in an alleged cybercrime that is meant to disrupt the general elections. Inaonekana huyu ni IT expert. One time, mnapeleka one time kila mahali.
Kenya. Kenya again. Hey, God. Hey. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua you guys, nyinyi mnasikiaga tu president anasema it is hard to be the president of Kenya. Nyinyi mnafikiria tu ni mchezo tu, mnafikiria tu anaongea tu like anaongea out of hey. Mimi nakwambia wa Kenya. Imagine, unajua kutoka hapa mpaka Zambia ni distance inakaa aje? Mkenya ametoka hapa Kenya, ameenda Zambia kwenda kudisrupt election huko. Like, hey, hey, mazi. Yaani kuna vitu zingine hata like you can't even explain. He's been arrested huko. Na si ati ni mtoto, ati mtu mdogo, ati mtu 56 years old. 56 year. Unajua angekuwa ni Gen Z tungesema ah, ni Gen Z. Msee, 56-year old Kenyan has been arrested in Zambia, si Uganda. Unajua Uganda tumewazoea sana, tumewachokesha. Yani like elections zao zinakuanga ni kama zetu. I'm very sure kuna Mkenya mwenye alivote Uganda hii 2020, hii election yenyewe ili happen last year. Mimi I know Kenyans. Imagine Zambia wameenda kudisrupt huko. Hey! Sasa mimi hata sasa huyu mtu kama huyu sasa anatetewa hata aje man? Hiyo sasa hata anatetewa aje? Hey, Kenya, lakini nyinyi nchi ya vituko, naye nyinyi ni nchi ya vituko. You guys, hey, kwani nyinyi mnakuanga aje? Wanaitwa Kenya. Otherwise, hebu sikizeni wenyewe, then you'll come back and talk, but don't forget to support the channel.
Some people, this is really unbelievable. Even me, when I saw this, I failed to believe. The news which I have right now states that a 50-year-old Kenyan man has been arrested in Zambia over arrested cyber plot to disrupt the electoral system. And this man right now, he is in custody. Bro, imagine the distance that is in between Zambia and Kenya. For a Kenyan man to come in Zambia to try to do whatever he wanted to do, bro, I get the guy who hired him has got so much money. And it is a very big shame that today it is an African man against the fellow African man. It was more like somebody who didn't want Zambia to have peaceful elections. And now it's a very big disappointment that he has found himself in a situation where he never expected to find himself. Because
In the court.
Naam, na mahakamani ya leo inatupeleka all the way mpaka Lusaka, Zambia, na unaambiwa kwamba kuna Mkenya mmoja mwenye umri wa miaka 56 amefikishwa kizimbani nchini Zambia kutokana na madai ya kwamba alipewa kandarasi ya kutekeleza shughuli za uhalifu wa mitandaoni, ile cyber crime inaitwa vile, zinazolenga serikali, sawa, kabla ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo. And mamlaka ya Zambia zimesema kuwa Mkenya huyo alikuwa miongoni mwa washukiwa kadhaa waliokamatwa katika Operesheni inayoongozwa na idara ya ujasusi DCI iliyokuwa ikichunguza madai ya majaribio ya kuingilia mfumo wa uchaguzi. Kumbe hii mambo hatufanyi huku kwetu peke yake, hata Lusaka Zambia pia wako na hii crisis jamani. Piki piki ponki.
The politics of Africa. I remember what they did during the election in Uganda. I remember Kenyans crossing and going to vote in Uganda. Hey God. I remember what they did in Tanzania. Now they have gone to Zambia. These are our cousins in Kenya, yo. These are our cousins. What? Even the Kenyan president said running Kenya is a difficult job. President Ruto is traumatized. These people shot a show at their president. These same people hacked the official website of their president, and then they put an embargo. They said if the president does not send them so many millions of Kenyan shillings, they are going to reveal sensitive information, private information to the general public. I'm done with your Kenyans.
Guys, ukidhani Wakenya wametulia bana, wakwangi wametulia bana. So this guy has just been arrested in Zambia, so not Zimbabwe, Zambia, for allegedly being accused of using cyber plots to distract the elections in Zambia. Ushangaa na Wakenya kwani rada bana jo. Ukiona ni kama Wakenya wametulia na tu wamembulu tu. Wanangojea tu kufanya anything crazy.
People have been arrested in Zambia for vote interference, including a 56-year-old Kenyan whose name is being withheld. So this person, of course, is in police custody. Other three people, including a former provincial minister, were found with in possession of more than 7.3 million kwacha, which translates to like $388,000, and were summoned to assist with the investigation. So, of course, this is coming at a time when, you know, Zambia is having an election which is quite tensed. And, of course, the arrest of these people is, of course, they're being treated as suspects. And the authorities did not say how many people they've arrested. But, of course, one of them, like you've heard, is a Kenyan, other than like three former senior government
Ukidhani Wakenya wametulia, they are just planning on doing something else very, very crazy. So guys, this is a Kenyan guy from ameshikwa pale Zimbabwe for allegedly being accused of using cyber plots to distract Zimbabwe elections. Mi hushangaa na Wakenya wanapatagaje time ya kufanya hizi vitu. Huyu ni mwingine Mkenya bana, ukidhani Wakenya wametulia, wanakuangalia tu mtoto. Hey.
Sasa tuambieni ukweli, tuambieni tu ukweli ukweli. Kenya, okay, first of all tunajua ni mambo ni one term kila mahali. But tafadhali let us don't get involved into other people. Tuachane na nchi zingine surely. Labda na Uganda na Tanzania tunaweza kidogo tu, lakini tafadhali nchi zingine tuachane nazo. Hey, Zambia yote unaenda mpaka Zambia, kwani Kenya? Hey! Hapana, hapana, like tuacheni, tuache, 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 tuache. Let us focus on our country. We have election next year. Sasa unaona mtu kama huyu ako arrested, hata huwezi jua kama atatolewa huko ama hatatolewa. So unaona hiyo ni kurisk. Focus, tu focus na hiyo yenye tuko nao hapa next year. Na imagine tuko na election next year. Kama sasa tunasumbuana huko nje na sisi tuko na yetu hapa next year. Hey, Kenya. Hii nchi yetu man, hii nchi yetu na but mimi kitu naweza sema, me I love my country. I love my country. Yani hakuna nchi inanimakigi proud kama Kenya. Like there's always something to talk about. Si ati ni kitu mzuri again, but again, as I've said, tufocus na nchi yetu bana, tuachane na nchi zingine. Tuwasamee. Let us focus na hii yenye tuko na. Juu sisi pia tuko na si yetu pia si ati ni rahisi. To focus na hii. Otherwise, tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe. Just drop a Kenyan flag. Drop a Kenyan flag, boy.